Hatimaye mtangazaji akamatwa kwa kudai waziri mkuu aliuawa akiwa gerezani. Mwanaharakati na mtangazaji wa radio television Mohamed Yusuf Bathily maarufu kama Ras Bath anakabiliwa na mashtaka kadhaa yakiwemo ya kuvuruga amani ya umma. Inadaiwa alisema aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Suleimani Boubou Maiga aliuawa kinyume na kauli ya serikali kuwa alifariki akiwa gerezani mwaka 2022. Mashirika na wadau mbalimbali wa haki za binadamu wamekuwa wakitoa wito kwa serikali ya Mali kuruhusu uchunguzi wa kifo hicho bila mafanikio yoyote. Taarifa kutoka huko nchini Mali, mtangazaji akamatwa kwa kudai waziri mkuu aliuawa akiwa gerezani. Mwanaharakati na mtangazaji wa redio na televisheni Mohamed Yusuf Bathily maarufu kama Ras Bath anakabiliwa na mashtaka kadhaa yakiwemo ya kuvuruga amani ya umma. Na taarifa kutoka huko nchini Malawi, kimbunga Freddy chasababisha vifo vya watu 200. Kimbunga hicho kinachoambatana na mvua na upepo mkali kimesababisha mafuriko na uharibifu wa makazi na miundombinu, ikielezwa kuwa uwezekano wa madhara kuwa makubwa zaidi. Mashirika ya misaada yanayofanya uharibifu uliotokea yanaenda kusaidia katika nchi ya Malawi. Utaongezeka mlipuko wa kipindupindu na serikali inatangaza hali ya maafa katika wilaya 10 zilizoathiriwa zaidi na kimbunga hicho. Waokoaji wanaonekana wakizidiwa na matumaini majembe kutafuta majeruhi, miili iliyofunikwa kwenye matope. Ni taarifa kutoka kwa nchini Malawi, kimbunga Freddy chasababisha vifo vya watu 200. Kimbunga hicho kinaambatana na mvua na upepo mkali kimesababisha mafuriko na uharibifu wa makazi na miundombinu, ikielezwa kuna uwezekano wa madhara makubwa kuongezeka. Na nchi ya Morocco kuomba kuandaa kombe la dunia 2030. Hii ni mara sita kwa nchi ya Morocco kuomba kuwa mwenyekiti wa michuano hiyo, lakini safari hii wanatarajiwa kuomba kuwa wenyeji kwa ushirikiano na nchi ya Hispania pamoja na Ureno. Endapo itafanikiwa, itakuwa nchi ya pili barani Afrika kuandaa michuano hiyo baada ya South Africa iliyofanyika mwaka 2010. Mwezi Februari, Argentina, Chile, Paraguay, Uruguay ziliweka wazi mpango wao wa kuomba kuandaa kombe la dunia kwa shirikisho, na maombi yao yaliyotajwa kuwasilishwa Juni mwaka 2023 na majibu kutokea miezi 13 baadaye. Taarifa kutoka huko nchini Morocco kuomba kuandaa kombe la dunia. Hii ni mara sita kwa Morocco kuomba wenyeji wa michuano hiyo, lakini safari hii wanatarajiwa kuomba kuwa wenyeji kwa ushirikiano wa nchi za Hispania na Ureno.